Baadaye wiki hii. Mapema asubuhi ya leo, shirika hilo likiwakilishwa na kampuni ya mawakili kutoka kama vile Mbugua, Atudo na Macharia liliwasilisha kesi hiyo mbele ya Jaji Weldon Korir, kesi ambayo inatazama ama itazamwe kwa dharura. Jaji Korir ameliamrisha shirika hilo kuwasilisha waraka wa kufika mahakamani kwa wasimamizi wa tume ya IEBC na mkuu wa sheria nchini hapo kesho asubuhi, ambako Jaji Korir anatarajiwa kupeana maagizo zaidi. Shirika hilo kupitia msimamizi wake George Miringu linasema kwamba idadi kuu ya Wakenya watakosa kuwasilishwa vyema iwapo IEBC haitaongeza muda wa kura ya mchujo. Itakumbukwa hapo jana mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati alisema hawataongeza muda huo ambao umeratibiwa vyema kupitia gazeti rasmi la serikali. Kwingineko, chama cha Jubilee kimeahirisha shughuli za kura za mchujo katika kaunti za Murang'a, Turkana, Marsabit na Samburu hadi siku ya Jumatano tarehe 26. Awali mchujo katika kaunti hizo uliratibiwa kufanyika kuanzia hapo kesho asubuhi. Mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi katika chama cha Jubilee Andrew Musangi na katibu mkuu Raphael Tuju wamesema hatua hiyo imechangiwa pakubwa na hitilafu na hata changamoto kadhaa zilizotokea, hivyo kuhitilafiana na mpangilio wao hapo awali.
Day. We will start the voting process at 7 o'clock and not at 6 o'clock, and that's because we found out that waiting for so many agents of aspirants and so forth, a lot of them are getting late, and we need a critical number to be at the station before you start, and also just to give our officials a little bit of time, even if it's just 1 hour, to organize themselves. We also wish to clarify that no candidate has been disqualified anywhere in the country. There are some fake news doing the rounds in the social media, bearing my signature and bearing the signature of the chairman of the National Elections Board that we have disqualified any candidate. And we just wish to say that it's not true. That's propaganda. I think Kenyans are very creative in making propaganda, and this I especially want to refer to Eldama Ravine constituency. No candidate has been disqualified.
Bintiye kiongozi wa ODM Raila Odinga, Rosemary Odinga, amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha eneo bunge la Kibra kutokana na sababu za kiafya. Akizungumza kutoka Afrika ya Kusini, Rosemary Odinga amesema kuwa ameshauriwa na madaktari kufanya hivyo. Rosemary alikuwa amelazwa katika hospitali ya Afrika ya Kusini ambapo bado anaendelea kupata matibabu.
Hey everybody, I'm Rosemary Odinga. I'm sure you must be wondering where I have been the last couple of months. That's why I'm here today, to share with you my journey. I was in Naivasha for a short break, where I suddenly suffered a stroke, and I was airlifted from Naivasha to Nairobi, where they performed surgery. Shortly after that, I was flown to South Africa, which is where I am right now, where I'm recovering greatly. So I want to thank you all for your best wishes and for your prayers. I've received all of them throughout the last couple of months, and I feel so much better, and I'm getting stronger and stronger and stronger every day, like they say in South Africa, Amandla. Anyway, thank you so much for your best wishes, and God bless you. And to my ODM family, especially the ones in Kibra constituency, for the reasons explained to you, I have decided to withdraw my candidature for the Member of Parliament under ODM for the Kibra constituency. But I still hope to remain very strong and active member of the party. And I'd want to wish the party members and whoever it is that wins the ticket my full and total support. I am with you. Mbele pamoja. Thank you very much.
Baadhi ya vituo vya kupigia kura katika eneo bunge la Mwea wameanza kupiga kura yao ya mchujo ya chama cha Jubilee, mtazamaji, saa 1 iliyopita jioni ya leo katika kaunti ya Kirinyaga. Hata hivyo, mgombea wa gavana Anne Waiguru alisema kuwa ana matumaini kuwa shughuli hiyo itafanywa kwa utaratibu bora zaidi. Lakini gavana wa sasa Joseph Ndathi hakushiriki katika uchaguzi huo kwa sababu kituo chake kilikumbwa na changamoto za ukosefu wa vifaa vya kura.
Mashirima Kapombe ametutumia taarifa ifuatayo.
Naam, katika shule ya msingi ya Kiamugumo ambayo ni mojawapo ya vituo vya kupiga kura katika eneo bunge la Gichugu hapa katika kaunti ya Kirinyaga, shughuli ya upigaji kura ilianza mwendo wa saa 2 baada ya vifaa kuwasili hapa mwendo wa saa 1:30.
Okay, this time I will say that we are happy, and at least now we see the Jubilee Party is already organized. The materials were here in good time, unlike the other time, we cannot complain.
I give pongezi to Raphael Tuju. He has tried very much to improve his old mistake or past mistake, and request him to keep it up.
Hata hivyo, kuna baadhi ya maeneo ambapo kumeripotiwa vurugu kama kituo cha Rukenya katika eneo la Kutus, kumearifiwa kuwa vifaa vya kupigia kura viliweza kufika mwendo wa saa 5. Baadhi ya wananchi walilalamika na baadhi yao pia walikataa kupiga kura. Pia vituo vya kupigia kura kama Kiambadha na Ngariama katika eneo bunge la Gichugu kulikuwa kumekosekana makaratasi ya wagombeaji wa wadhifa wa ugavana.
Ile tumesikia wamesema ni kwamba wanarekebisha kwa sababu hizo sana sana ni kwa za MCA, na vile wamesema ni wanachapisha makaratasi hayo tena, lakini hawawezi shikilia kaunti yote ingojee hiyo makaratasi peke yake. Kwa hivyo itakuwa rahisi kama watarudia tu hiyo MCA seat moja kesho ama kesho kutwa. Hakuna kitu ambacho hakina kitu kidogo ambacho kinaweza kuwa kimeenda sio sawa kabisa, na tukachukulie vibaya sana mpaka tukachoma makaratasi, kwa sababu sasa wamechoma na tuwezi rudia hiyo polling station, tutafanya nini? Hizo ni kura watu wamepoteza, na pia kuna watu walikuwa wamejitokeza kuchaguana na
Tunaendelea kufuata jinsi shughuli hii inavyoendelea. Tutakuarifu mara tu tutakapoweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na yanayoendelea katika kaunti ya Kirinyaga. Kwako studio.
Moja kwa moja hivi sasa na kupeleka hadi katika kaunti ya Kisumu ambako zoezi la kura ya mchujo linatarajiwa hapo kesho, na hivi sasa tuko naye hewani mwanahabari mwenzangu Frank Otieno atuarifu na maandalizi. Je, hali iko vipi katika kaunti ya Kisumu kuhusiana na maandalizi, Frank Otieno?
Asante sana Manzu, nashukuru sana maanake hii leo katika jiji la Kisumu wananchi waliamkia shughuli ambayo walikuwa wanapaswa kwenda katika mchujo wa chama cha ODM, chama ambacho ni chama kinachoenziwa sana katika eneo hili la Nyanza. Na kama tunavyofahamu ni kwamba shughuli hiyo iliahirishwa na sasa hivi ni kwamba tutaenda katika shughuli hiyo hapo kesho, na shughuli za usalama pia zimeimarishwa. Maanake nilizungumza muda sio mrefu uliopita na mratibu wa masuala ya usalama katika ukanda huu wa Nyanza, Bwana Louis Ligusa, ambaye amenihakikisha kwamba wadau wote katika shughuli hii wanapaswa kuzingatia nidhamu na vilevile usalama kwa hali ya juu. Bila kupoteza muda basi, Manzu, ningependa nimuhusishe moja kwa moja mgeni wangu ambaye amejumuika nami hapa, Bwana Jack Ranguma ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisumu ambaye anakitetea kiti chake katika awamu ya pili. Bwana Ranguma, kwanza hongera sana kwa kukamilisha awamu ya kwanza na sasa hivi unajiunga katika awamu ya pili. Maandalizi yako namna gani?
Asante. Everything is okay.
Weka microphone tafadhali juu.
I think everything is okay.
Yes.
Just preparation. We are prepared.
Yes.
We are prepared for these elections anytime, any day, from yesterday.
The returning officer, Mr. Okongo, told us that there were some logistical challenges. What did you really tell the aspirants regarding today's postponement of this exercise?
No, Bwana Okongo did not speak to us. I think maybe he spoke to the nation. If he told you about logistical challenges, maybe there are logistical challenges within ODM or in the movement of equipment and materials, but possibly also because there were changes in the management of
Bwana Gavana, kuhusu kesho tuelezee kwamba pamoja na kwamba leo shughuli iliahirishwa, kesho mmejiandaa vipi na usalama, mmehakikisha kwamba mmewaambia wafuasi wenu kuhusu usalama namna gani?
Kesho salama itakuwa sawasawa, wametengeneza kabisa usalama wa kesho, na mimi niko na hakika wako tayari kwa elections ya kesho.
Yes. Zimekuwepo tetesi kwamba wewe umekuwa ukihofia kwamba huenda ikawa kuna watu ambao wanajaribu kucheza mchezo fulani wa paka na panya kuhusu wewe kupata ile cheti. Unasemaje kuhusu hilo? Una hofu?
Siwezi kujua ikiwa mtu ako na mchezo ya paka na panya. Mimi najua mimi niko front runner wa ODM and with a big margin anyway, and niko na hakika nitachaguliwa.
Naam. Ndugu Manzu, hicho ni kionjo tu cha mahojiano kati yangu na Gavana Jack Ranguma ambaye ni mojawapo ya wale ambao wanawania kiti hiki, lakini kwa sasa ningependa kukurejesha kwako, manake tutakuwa naye tena katika awamu ya pili ya taarifa hizi za KTN News kutoka hapa. Jina langu Tieno, kwako Manzu.
Frank, swali moja labda alikuwa nikuulize, ndio usalama umeimarishwa na kila mgombezi yuko tayari. Je, vifaa vya kura vimefika katika sehemu hiyo ya Kisumu sasa?
Kwa mujibu wa yule bwana returning officer ambaye alizungumza nasi jana, alisema kwamba jana ndiyo changamoto ilikuwepo, lakini hii leo basi zipo dalili kwamba mambo ni shwari kabisa, na wagombeaji wote wamezungumza nasi jioni hii wanasema kwamba hali ni shwari. Hivyo basi tunatarajia tu kwamba alivyoahidi bwana ke ahadi ni deni, kama alivyoahidi kwamba mambo yatakuwa shwari. Kwa sasa hatujaona mushkili yoyote bwana Manzu.
Zia kuhusiana na swala la vifaa, je, vimefika huko? Karatasi za kupigia kura na hata madebe ya kutumbukiza kura hizo viko tayari na umekutana navyo?
Vipo tayari. Kwa hivyo Manzu, kesho shughuli itaanza mwendo wa saa 12 alfajiri. Kwa hivyo kila mpiga kura katika kaunti ya Kisumu basi kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na chama cha ODM, basi kesho shughuli hiyo ipo kabisa bila mushkili yoyote.
Ni Frank Otieno huyo mtazamaji. Mtazamaji, ni wakati wa taarifa za michezo, lakini kabla ya kwenda kukuarifu, tunakwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kirinyaga ambako kunaarifiwa kwamba mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe hivi sasa anakuja moja kwa moja kutuarifu kwamba kumetokea hali ya mshike mshike. Hivyo basi nampisha hapa tuarifu na kinachoendelea katika sehemu hiyo. Mashirima.
Manzu, niko katika shule ya msingi ya Kutus ambapo inaarifiwa kuwa makaratasi ya kura yameweza kufika muda mfupi uliopita, na baadhi ya wananchi ni kama wametofautiana, wengine wakisema kuwa wako tayari kupiga kura, lakini wengine wanasema kuwa shughuli hii isimamishwe na ifanywe hapo kesho ili kusiwe na visa vyovyote vya udanganyifu. Kama tunaweza kupata mmoja tu atueleze hivi vifaa vilifika saa ngapi?
Kwa majina naitwa Kamale, mimi ni mkazi wa hapa kwetu, na hii ndio stronghold ambayo iko na watu wengi sana katika Nyangate Ward. Kulingana na sheria za Jubilee wamesema uchaguzi unaanza saa 12 mpaka saa 12 jioni. Unaona, sasa hivi tukisema ni kuanza, wazazi wetu washaenda na tuseme hali ya hatari inaweza tangaza, sababu kwenda nyumbani ni usiku, kumaliza itakuwa ni usiku. Kwa hivyo kama wanaweza tukubalia hii shughuli iwe kesho, inaweza kuwa ni vizuri angalau sababu saa hii ni imefika saa 1, ikiweza kuendelea watu 2000 watamaliza saa ngapi?
Angalau
Unaona? Kwa hivyo
Kuna baadhi ya watu ambao wamekubali kupiga kura, mbona nyinyi hamtaki kupiga kura?
Si tunaona haitakuwa haki sababu wale wazee washaenda nyumbani, alafu vijana wakitoka hapa ni usiku, msako ishaanza, tutalala ndani.
Alafu sasa hivi ndio kura zimefika saa hizi, saa 1 kasoro dakika 15 ndio zimefika. Kutoka saa 11 tumezigoja, zimefika saa hii jioni. Kweli hiyo ni haki kweli? Hiyo si haki.
Manzu, hao ambao ni baadhi ya wananchi ambao wanasema kuwa hawataki kushiriki kura hiyo kutokana na kile ambacho wanahisi kuwa wengi wao wamekuwa hapa kutoka asubuhi lakini hawakuweza kushiriki kura hiyo. Kwa hivyo wako tayari iwapo chama cha Jubilee itakubali kuweza kuahirisha uchaguzi huu uweze kufanyika hapo kesho, basi wanasema watajitokeza, na wale wengine ambao wako tayari kupiga kura wako kwenye foleni na wanaendeleza shughuli hiyo. Kwako Manzu.
Asante sana Mashirima.